Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa namna tunavyoendelea. Hapa ni mama yetu yupo kumungisha mtoto wake viatu kama unavyoweza ukaona hapo. Viatu kwingine vipo, sio kwamba havipo, lakini alivyofika hapa akisema nimungishe mwanangu. Mtumishi mwenyewe huyu hapa endelea kupambana hapa. Ukiangalia hapa pote hapa hapana viatu vya mtumba, hapana duka la viatu vya mtumba hapa. Sasa mtumishi wa Mungu akaiona baraka hapa kama jina lake, basi anaendelea kupambana kama unavyoona hapa, ameboresha. Vilikuwa vingine vinakaa nje, kwa sasa ameviboresha vinakaa ndani vyote.
Mhubiri njoo upige Njoo nipige picha.
Basi na mama yake alivyoona akisema amuungishe mtoto wake. Basi mtumishi Baraka anaweza akisema lolote au aseme kwanza mama yetu, kwa sababu ametoka kwingi.
Nipige picha mguu au Aya, piga kiatu.
Piga kiatu.
Safi safi.
Sifa nao unatutinga na simu yako hapo. Piga Baraka. Unakata hapo. Rudisha nyuma, unakata mhubiri. Kivuli hicho kama kinaonesha hicho.
Mtumishi Baraka, labda utoe.
Kuna kivuli hichi kinakata hichi.
Usipige na wewe
Ah.
istopishe, utashuti tena.
Haya. Sasa.
Unashuti huku unaendelea kama hivi.
Sema unakidai kwa sababu
Wataona hivyo hivyo.
Ngoja tuone hata cha kuziba basi, kwa sababu visiwe vyote vya kwa tunaona hata cha kuziba.
Ah, vyote jamani,
Ngoja uvaa hata cha kuziba, visiwe vyote vya wale wale.
vyote vinakupendeza mama yetu.
Unamtinga sasa mhubiri, piga huku.
Na mimi nataka picha.
Piga huku mhubiri.
Sio sura ionekane. Eh, ya.
Huko huko ndo kinakaa vizuri. Dada Sifa, hatujakugunya.
Ah, mimi nawasubiri.
Baba sio kuona.
Vyote vinakupendeza.
Sema kupenda tabu sasa.
Jamani wateja, viatu hivi ndo tunapiga picha hapo. Pasaka iko jirani sana.
Kwa kweli mama mimi tafuta tahadhari sasa. Viko vingi ambavyo ndio
Dada Saumu.
Viatu sample mbalimbali, ushindwe wewe mteja. Lakini viatu viko vingi.
hivi kumepiga ikipicha amepiga hicho kikubwa.
Maruni hiyo amepiga kweli?
Hivi hapa
Iko
Mama
piga mama.
Baraka msogelee
mama yetu pa kupiga picha hapo, kama alivyo mtoto wake amemuomba akasema yeye mguu wake akipiga picha
Asilimia kubwa mimi napenda watu wapambanaji.
na kuuzia mtandaoni, viatu vyote vinampendeza.
Yaani sipendi watu ambao wanalala usiku. Kingozi.
Kila kiatu kinakupendeza.
Unashuti shuti, unaacha kummilia mama.
Basi bibi, labda useme lolote kwa sababu lazima tujiulize.
Huku kapiga kazi.
Umetoka mbali, tumepita Mwanjelwa, tumepita Kabwe. Wewe umesema upite kwa Baraka umuungishe kiatu. Hata usipomuungisha basi msaidie kupiga picha, kwa sababu akitumia mguu wako kutuma picha mtandaoni, inaonekana viatu anavielewa sana watu wa Mungu.
Ngoja basi
Dada
Baraka mjatunu sio.
Piga
Baraka nakuachia baskeli.
Baraka
piga nayo.
Namba ile
nani huyu? Mhubiri. Unakupa baskeli yako.
nakupa bure, sikabegi.
Ah.
Umeona si?
Aise. Safi sana. Bila shaka kuna sababu. Kwa nini umetoka Mwanjelwa bibi? Wapi kule ukapita?
Napenda sana mtu mpambanaji.
Safi sana.
Mhubiri mwenyewe anauza viatu.
Abarikiwe sana.
Kwa nini asije kuja kujaribu kwangu?
Lakini nilimwambia
Kwa nini asije kuja kujaribu?
wewe kuja mhubiri wewe sijawahi kusema niletee kiatu.
Sema anashindwa kuchagua.
Kusema kweli mhubiri wewe sijawahi kusema niletee kiatu mhubiri.
Aseme ukweli hajui kuchagua vizuri.
Mama anapenda wapambanaji. Sisi wenyewe bado hatujafika level hii.
Ah, hujui kuchagua vizuri, sema hilo tu.
Muongo. Mubivu. Mhubiri unanisigizia. Wakati wewe mwenyewe nilikwambia mhubiri niletee viatu, nimedai mara ngapi?
Hajui kuchagua vizuri.
Huyo mzee ananunua.
Basi tunamshukuru Mungu kwa hivi tunavyoishi kama familia. Mama anaishi na watoto kama marafiki zake, na watoto na wenyewe wanaona fahari kuishi na mama yao. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
Mpigie moja, napiga simu. Moja yupo. Hicho maruni kidogo.
Narudi kitu
Au hichi.
au hiki kidogo labda hii. Hii
Mbili. Uko dunia hii. Ah, nawaza mtoto kazi nyumbani. Piga.
Niko nawaza mvua ina muda umeenda usafi.
Basi
Wapambanaji.
Sogea. Sogea.
utaiacha, tutailaza humu yacha, tutailaza humu.
Au utakujaga nayo.
Ah, mimi sitakuja ila tutailaza.
Piga.
Nitatenga muda tena na mtafuta vingine ambavyo naweza
Mhubiri yeye nilimwambia nitafutie viatu wakati. Eh? Ikilo shilingi ngapi?
Gharama mama.
Sogea
Amen. Hivyo hapo viatu. Uzuri wa mama yetu sio kama wachungaji wengine ambao akipita kwenye duka la mtoto wake kama hivi, kila alichojaribisha ni kubeba bila kulipia. Mama yetu anajaribisha kiatu kimtosha analipia. Na anakataa kabisa, anakataa kukubali cha bure, anakataa kabisa. Alafu kama hivyo wamemwomba hapo kwamba tunaomba mama utusaidie uvae viatu kwenye mguu wako tuwe tunapiga picha na kurusha mitandaoni, wateja wanavielewa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yetu anavyoishi kama marafiki zake.
Sana miguu yetu nyeusi.
Tunamshukuru Mungu sana. Shida sio meusi mtumishi. Tuongeze ibada.
Sisi wengine kiatu kama hiki tunakichafua. Kwa kiatu kama hiki na miguu yetu nyeusi shida.
Baraka ashindi.
Ah, mama nafikiri pigo fujo hizo.
Unasemaje mahubiri?
Wewe acha tu.
Mhubiri hajui kuchagua viatu.
Sasa nyinyi mnavaga
Anakuletea maronya hapa anasema eti umeangusha.
Sio hivi.
Piga
Hamna hata kasimpo, simpo kazuri sana na wewe.
kakatu ambako
Haka ni kazuri sana. Yaani akapenda kubonyea. Au nichukue kwa ajili ya kuvaa labda siku za maombi.
Sisi tutukane wenyewe ndio mama.